Hizi ni maskani na vijiwe ambapo vijana ama wazee hukutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kupiga soga na tambo mbalimbali. Kilichonisukuma kufika katika maskani hizi za vijana ni kufahamu kama vijana wakiwa ni waathirika kubwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, pamoja na wao kuwa na ujasiri wa kuthubutu mambo mbalimbali ya kisasa, je, wanafahamu uwepo wa dawa kinga za maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Labda wengi hawajui. Kwa hiyo zikionekana zinaweza zikatumika tu kwa chapu zikaisha, tena zikaja nyingine.
Njia ni nzuri, ila sasa kwa vijana wetu sasa hivi ndio maana nakwambia sio rahisi, maanake wanachukulia ile mchezo mchezo.
Watoe elimu kuhusu hizo dawa.
Mi nafikiri wazidi tu kuwaelekeza vijana ona bwana. Mi nafikiri vijana watalipokea tu hili swala kama kweli wana nia ya kusaidiwa na kama kweli zinasaidia basi watalipokea tu vijana. Mi nafikiri wazidi kutoa elimu ya kutosha.
Iboreshe tu, yani kama kuna dawa ambazo zinawasaidia watu ambao tayari washaathirika ni kuboresha, kwa sababu tayari watu washaathirika. Hakuna njia nyingine zaidi ya kuwaboreshea dawa, na kama kuna njia nyingine sana sana ni kuwapa elimu waachane na maambukizi.
Gloria Martin ni afisa tabibu zahanati ya Makole Dodoma, anasema kuwa kumekuwa na mwamko mdogo kwa vijana kutumia matumizi ya dawa kinga za maambukizi ya virusi vya ukimwi na huenda kutokana na elimu haba kwa jamii.
Mpaka sasa mwitikio wa watu kwa ajili ya hizi dawa za PEP na PrEP bado haujaridhisha. Yes, inawezekana labda bado jamii haijawa na elimu ya kutosha juu ya dawa hizi ama inakuwaje, lakini bado mwitikio haujaridhisha. Lakini kama mwitikio ukiwa mkubwa, ina maana hatutopata maambukizi mapya. Kwa hiyo tujitahidi kupelekeana hizi taarifa kwamba kuna hizi dawa za PEP na PrEP na tunatakiwaje kuzipata na wapi tunaweza tukazipata ili kuweza kuzuia maambukizi mapya.
Aidha pia amesema kuwa dawa hizo zimekuwa na mafanikio makubwa kwa watu wanaotumia.
Kwa watu ambao tayari wanatumia hizi huduma zetu za PEP na PrEP, wengi tukija kuwafanyia vipimo vya mwisho wanakuwa hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa sababu hizi dawa mpaka kuitumia lazima uwe umekubaliana na matumizi yake, kwamba kama ni PrEP utatumia kila siku mpaka siku utakapoacha kupata ile exposure ya hatari, au kama ni PEP utatumia kwa ule muda wa siku 28 na utarudi kupima. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matumizi mazuri hawapati maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na wengi wao ambao wanakuja kupata hizi huduma za PEP na PrEP baada ya kuwapa elimu ya kutosha, huwa wana matumizi mazuri sana ya hizi dawa na mwisho wa siku hawapati maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Dawa kinga za maambukizi ya virusi vya ukimwi zinafahamika kama PEP, na hii ni njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mtu asiye na maambukizi ambaye anaweza kuwa ameambukizwa virusi hivi karibuni, na nyingine ikifahamika kama PrEP ni matumizi ya dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa watu wasio na VVU ili kuzuia upatikanaji wa maambukizi ya VVU.
Dodoma TV, Chili Hamonga.